Dr. Zawadi Bwanali na ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Mtwara. Mnamo saa 1 jioni tulipokea majeruhi wapatao 23 ambao walisababishwa na ajali ya gari. Gari moja ilihusisha wanafunzi, kwa hiyo walikuwa wanafunzi katika hao 23 ni wanafunzi 20 na watatu ni wawili walikuwa ni walimu, mmoja ni dereva. Kwa hiyo so far tuliwahudumia wagonjwa wote, kuna ambao tumewalaza wodini. Kwa hiyo majeruhi kama 14 wamelazwa pale wodini na mmoja tumempa rufaa kwenda hospitali ya kanda ya kusini kwa ajili ya vipimo zaidi na matibabu zaidi. Pale tumempeleka kwa ajili ya kipimo cha CT scan. Lakini pia tuna wagonjwa wawili sasa hivi wanaingia theater, kwa maana ya mwanafunzi mmoja na mwalimu mmoja. Huyu mwalimu alivunjika mguu, lakini pia mwanafunzi alivunjika mguu na alipata matatizo kwenye ubongo. Kwa hiyo huyu mwanafunzi sasa hivi yuko theater, akishatoka yule mwanafunzi mwalimu pia ataingia kwenda kufanyiwa matibabu kule theater. Katika 23 au 9 wameruhusiwa, kwa hiyo 14 kwa maana wako wodini. Kwa hiyo mimi nitoe hofu wananchi, wasipanic, huduma zinaendelea na wengi tumewafanyia ule uchunguzi, tuliogundua hawana shida, tuliwaruhusu waende nyumbani. Lakini hawa wengine wanaendelea kupata matibabu na nadhani wengine walipata michubuko midogo midogo, kuna wale ambao walichanika tuliwashona, lakini hawa kesho tutakuwa tunaendelea kuangalia kama tutakavyokuwa tunaendelea kuimarika, basi tuwaruhusu kwenda nyumbani.
Jina langu naitwa Mariam Kombo na watoto wawili, Emmanuel na Joel. Nilipokea kwa mshtuko sana taarifa hizi, na ukizingatia na watoto wawili, lakini mmoja ameumia, mwingine hajaumia. Aliyoumia huyo angalau yani anaendelea vizuri. Ameumia kichwani na mwenyewe analalamika na mkononi. Mwingine analalamika mkono, lakini naona kama kachanganyikiwa tu. Anaendelea vizuri. Nikiwa kama mzazi niliumia sana. Ila nilikuwa najifariji, niliposikia gari nikajua labda sio hilo, hayupo kwenye ruti hiyo. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu amenusurika. Kwa anatoka kwenye tour airport. Walienda asubuhi kama saa 12 hivi kasoro. Hiyo ndio walikuwa wanarudi sasa. Naona walipita airport, wenyewe wakasema wakapita bichi. Huduma za hapa kweli ni nzuri, wametusaidia sana watoto wetu, wametupokea vizuri, yani tunawashukuru mno. Wamepokea vizuri sana watoto wetu.
Sofia Kazumari. Wajukuu zangu wawili ndio wamepata tatizo hili hapa. Wa kwanza ni huyu hapa Lofti Masumbuko na mdogo wake Milfat Masumbuko. Huyu alikuwa anasema shida kwenye goti hapa ndo anajisikia maumivu, na yule kule ndo amevimba kwenye jicho na anakohoa sana, inaelekea kifua kinasikia maumivu, na amepigwa x-ray hapo, anaendelea vizuri. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa upande wangu, kwa sababu hawa hata kama tupo hapa kuna wengine hawajielewi kabisa. Kwa hiyo hawa nikiongea nao naongea nao, na hata yule sauti haitoki, lakini ananielewa kama mimi ni bibi yake na niko hapa sasa hivi. Kwa hiyo na walivyokuja hapa, mimi nimeitwa tu nikiwa nyumbani. Nilipofika hapa nimewakuta pale emergency na wanatibiwa. Tukaondoka na yule mdogo tukaja huku x-ray, kachekiwa, tukarudi tena kule. Ndio baadaye pakapatikana maamuzi ya watoto wote waende wodini. Kwa hiyo matibabu yanaendelea vizuri hapa, nashukuru. Bado tu watoto wengine hawajapata fahamu na wengine ndo kama hivyo wazazi wao bado hawajapata taarifa, lakini huduma bado mzuri.
Kwa majina naitwa John Eli Malele, natokea shule ya msingi Mtwara Salem. Ajali ilivyokuwepo, sisi tulivyokuwepo tunarudi tua, dereva gari lingine lilivyokuwa linakuja, tukawa tunalipisha, tulivyokuwa tunalipisha nalo likatufuata, ndio likasababisha ajali.